Those, vile, wale au yale. Are ina maana ni, right? Are ina maana ni. Those are, wale ni, yale ni, or vile ni. So those are, wale ni, vile ni au yale ni. Katika dash dash pale utaweka noun or adjective, lakini iwe katika hali ya wingi, kwa sababu hii ni mfumo wa plural form, mfumo wa wingi. Those are my friends. So katika kutengeneza maswali we start with the are and then those are, those are dash dash. Are those dash dash. Kama kawaida katika dash dash utaweka nouns, majina, right? Jina, right? Utaweka jina lakini leo katika hali ya wingi. Yes, those are. Majibu kwa Kiingereza siku zote yanakuwa kwa ufupi, yanakuwa kama yalivyo. Those are, are those, yes, those are, no, those are not, right? Those are my friends, wale ni rafiki zangu, ni rafiki zangu. The question, are those your friends? Je, wale ni rafiki zako? Yes, those are, ndio wale ni rafiki zangu. No, those are not, hapana, wale sio rafiki zangu.